Petero wanaponya wagonjwa, wanaponya viwete. Je, hizo miujiza bado zinafanyika wakati huu ama ziliisha?
Kwa hakika, kwa upande wangu vile mimi nafikiria ziliisha, maanake utapeli umekuwa wingi. Yeah.
Je, siku hizi bado miujiza inafanyika ama haifanyiki? Kwa sababu kitambo akina Petero, akina Yohana walikuwa wakifanya miujiza, hata Yesu alifanya miujiza mingi zaidi, lakini saa hii, miaka ya saa hii ama wakati huu, imani yetu imani ya manabii wa siku hizi bado wanafanya miujiza ama wafanyi miujiza?
Ndio.
Haya, na siku hizi bado watu wanafanya miujiza ama miujiza iliisha na kina Petero na kina Yesu?
Miujiza ya kitambo sio kama ya saa hii. Sababu kitambo ilikuwa maombi na kutubu, ndiposa mtu anapata kibali. Lakini kwa sasa watu wanatumia miungu mingine. Kama kwa wingi saa hii unapata mtu anasema ako na kitambaa, ako na mafuta, ambapo ni miungu mingine. Na kama haujui utaenda kwa hiyo miungu mingine. Na saa hii watu hawatumii kutubu na kuomba. Wengi tumezama kwa pesa, wengi tumezama kwa vitambaa. So ukifuatilia sana, ukiangalia saa hii ile mambo ya kina Petero kitambo hayako saa hii. Kwa sasa hivi ni mtu ajikaze kwa bidii yake.
Na kuna muujiza ambayo umeona ikifanyika wakati huu ama hujaiona muujiza?
Mimi kwangu kama Mama Ann sijaona muujiza ya ukweli kwa sasa. Sababu unaweza enda kwa pasta akwambie enda leta shilingi 20,000 ndiposa akuombee mtoto wako apone, lakini unapoenda huko unarudi kwa nyumba unapata mtoto ameaga. Ama unafika huko unapata mume ameenda. Ama unafika huko unafutwa kazi. Ama ukifika huko mtoto shule apiti mtihani. So mimi kwangu kama Mama Ann ninaona saa hii sio kama kitambo.
Na kwa nini kwamba siku hizi hiyo miujiza haifanyiki? Inasababishwa na nini? Kwa sababu miujiza haionekani wakati huu.
Haionekani kwa sababu ni ile miungu yenye wamesimamia. Sababu mtu anaona ule pasta anaomba sana, mimi nitatumia mbinu gani ili nimfikie ama nikuwe na watu wengi nimpate. Naye anatafuta njia ya kuelekea kutafuta vitu zingine za kumsaidia. Wengi wanaelekea Mombasa kutafuta mafuta, vitambaa, maji. Na wakikuja Kenya wanapata wamepata watu wengi. Yaani watu hatujatubu tukasimama kwa msingi wa Mwenyezi Mungu, tunapata hapo tunaponyoka. Tunaacha njia yenye tulikuwa nayo, tunaangalia kwa njia ya vitambaa. Tunaacha maombi na kutubu, tunaangalia kwa njia ya kuponywa na maji na mafuta. Hapo ndio posa ndio tunapotelea hapo.
Kwa hivyo unasema watu siku hizi wamepoteza, hawana imani tena.
Imani ya kitambo sio ya saa, imani ya kitambo hiyo iliisha.
Hata ile mtu tu kuweza kuponya hata kuku peke yake hakuna.
Saa hii kwa imani ya saa hii, mimi upande wangu sisemi kwa niaba ya Kenya mzima, lakini kwa upande wangu mimi Mama Ann, hata nikikaa hivi naangalianga ulimwengu imeisha. Kwa sababu nikikaa hivi ninaona kama alikuwa muombaji akiingia kuomba lazima umtolee sadaka umpatie. Akikwambia anataka shilingi 10,000 utampa hiyo 10 ndiposa akusaidie. Usipompea anakwambia enda ujipange, siku utapata hiyo pesa mama, ukuja mapema. Na ukienda na hiyo pesa anakuombea na anakuambia enda ungoje muujiza kwa boma. Lakini nakuambia ndugu yangu, dada yangu, ukifika kwa boma unakumbana na shida, unakumbana na kilio, ndoa imevunjika, ni machozi kila wakati. So saa hii mimi upande wangu mimi ninaona dunia imeisha.
Uko sawa. Naam, barabara kabisa mtazamaji wetu wa Mbarikiwa Media. Baba, nimekupata unachapa kazi hapa, kazi ambayo ni sawa. Wewe ni mpiga rangi, unachapa kazi ya kupaka rangi, kurembesha kweli kweli.
Napakaga rangi, napaka rangi.
Wewe
Mimi marangi.
wewe ni Mr. Marangi. Unatumia rangi gani?
Ya mafuta, ya maji, yote.
Tuseme sasa wewe ni fundi wa mkono ama wewe ni engineer mwenyewe?
Mimi ndio engineer mwenyewe hapa.
Asingoje kwanza usinipake rangi. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Nyongesa.
Unaitwa Nyongesa. Jina kama ya babu yangu kabisa. Inaonekana wewe ndio yule babu yangu ama nini?
Pengine babu ndio mimi labda, ama baba jina ndio hiyo. Tuliitwa jina moja.
Sasa wewe hii kazi wewe ni engineer ama wewe ni fundi? Tuongee kidogo kwanza.
Mimi ni fundi na Kwa rangi pia ni engineer, sababu najua mixing zote. Matching, mix and match.
Sasa ukiwa na kazi wewe ndio unashika kazi, unaita wale wa kusaidia.
Naita wa kunisaidia.
Leo sasa uko na wangapi wa kusaidia?
Niko na tu na mmoja, sababu hii kazi ni kidogo, inataka tu mmoja wa kunisaidia.
Leo ni siku ya kanisa. Wewe unaenda kanisa ama kanisa ulimaliza?
Unajua sasa kanisa nilikuwa niende, lakini sikuwa nimemalizia huyu customer kazi yake jana. Ikabidi nikuje nimamalizie, lakini sasa kanisa Jumapili ijayo nitaenda.
Utaenda. Niko na swali moja
Na kwa pasta natumanga fungu la
La 10. La 10 kamili ama kuna wakati unakosea unapata umetuma fungu la tatu ama fungu la pili?
Unajua ikikuja 1,000 namtumia 10 kwa hiyo 100.
Unamtumia 10. 1,000 sasa 1,000 100, lakini ukituma ukipata 1,000 utume 10, hiyo umetoa fungu la pili.
100 sasa. Hiyo nitakuwa nimemuibia Mungu.
Utakuwa kuwa umetoa fungu la pili ya. Sawa.
Fungu la
Hilo ni fungu la pili. Lakini kama unatuma 100 sasa hiyo ni fungu la 10. Sasa ndugu yangu niko na swali kwako, si kama unasajibu kidogo.
Nitajibu.
Kitambo, miaka za kitambo, wakati wa kina Petero na Yohana walikuwa wanafanya miujiza. Je, miujiza saa hii ziko ama haziko?
Haziko.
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 Hakuna muujiza umewahi shuhudia.
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Hawa manabii ambao wanahubiri miujiza Kwa sababu ni sababu gani unaona kwamba miujiza haifanyiki kama kitambo?
Shuhudia. Sijawahi ona.
Ni kwa nini?
Si watu wanataka pesa na wale Petero hakuwa anataka pesa.
Na usiende mbali sana, songa kidogo.
Petero hakuanga anataka pesa. Alimwambia tu we, mimi sina pesa. Unaona, kwanza alimwambia sina pesa. We amuka utembee.
Uende.
Na akaenda. Na ule Yesu aka mate na matope akampaka ule Bartimayo, alikuwa anaitwa nani?
Akampaka. Vile umesema wewe ndio unamjua.
Nilisahau Biblia bwana.
Ulisahau?
So hii hakuna siku hizi. Hakuna.
Aya, na mtazamaji wetu tulisema kwamba tunasonga tukisonga kila mahali ambako tunapata wateja ama tunapata yoyote ambaye yuko kazini, yuko barabarani, tunaweza kuzungumza naye kidogo. Nimeingia katika duka la mama hapa kweli, naona anauza vitu tofauti tofauti. Unaweza tuambia ni lipi, ni vifaa gani ambavyo unauza ama ni bidhaa gani ambazo unauza katika duka lako?
Nauza, nimeweka cereal, nauza makaa, nauza switi, nauza vitu vitu hivi tu.
Vitu vingi kabisa. Kwa hivyo wateja wakitaka chochote waje katika duka hili watasema ni duka la nani?
La Miriam ama KMC Cereal.
KMC Cereal. Kwa hivyo wale ambao wako mahali hapa wakuja KMC Cereal wapate kila kitu ambacho wanahitaji. Nimeona umevaa barakoa. Barakoa ni ya kazi gani?
Inazuia vumbi ya makaa ama vumbi ya hii dawa ya hii chakula kuingia kwa kifua.
Ili uweze kukaa ukiwa salama. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Miriam Kemuto.
Je, katika Biblia kuna wale ambao walikuwa wanafanya miujiza, manabii wa kitambo, akina Petero, akina Yohana, walikuwa wanapata kwamba wanaponya wagonjwa, wanaponya pia viwete. Je, wakati huu kuna ile miujiza inafanyika ama ilisha wakati huo?
Ilisha wakati huo, sasa hata ikifanyika hatuwezi amini. Tunaona ni matabiri tu, tunaona hiyo haiwezi amini, tunaona ni wakora tu.
Na ni kipi ambacho kinafanya kwamba watu wasifanye muujiza kama pale awali?
Juu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamejaa, huwezi juamini mzuri, huwezi jua mubaya ni nani.
Na ni imani hawana ama tatizo ni lini?
Imani ndio hakuna, hao manabii ndio wamefanya tukose imani. Hivi
Kwa sababu kuna yale mama wanayafanya ambayo inafanya kwamba kutoka katika laini ya imani ama ni yapi?
Yale yenye wanafanya ama yale yenye wanafanya wenyewe ndio inafanya tunakosa imani na wao.
Kwa hivyo manabii wa miujiza kitambo waliisha, saa hii hawako.
Hawako kabisa.
Na mtazamaji wetu, natumai ya kwamba unatupata kwa njia kamilifu, njia nzuri kabisa. Tumezama katika mitaa mbalimbali na ambako tunapata watu tofauti tofauti. Jamani, nimepata leo jamaa ambaye ni mchoraji na kwa na jamaa mwingine hapa wawili ambao ni wachoraji kweli kweli, ambao wamechora, wanafanya michoro tofauti tofauti. Ukitaka kuchora kila kitu itakuwa ni sawa kabisa. Habari yako ndugu?
Ni mzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa James Kisabuli, lakini kwa majina ya uchoraji ama usanii mimi naitwa Jim Arts.
Untamed Africa, The Lion Glow. Maana yake najiamini kazi yangu na hata vile nimeshowcase kazi yangu mimi pamoja na ndugu yangu hapa hivi Mr. John. Sisi ndio huwa tunafanya kazi hii industrial area mzima na haswa saa hizi tuko kwa mtaa ya Ruben. Hapa kunaitwa kwa Ruben, hapa kunaitwa kwa Transformer. So in case of anything, kwa ile namba ile yenye nani na mwana media yenye umepiga hiyo, kama unataka kazi unaweza piga hapo hivyo na upige hiyo namba, bora ukipata mahali penye kumeandikwa Jim Arts and Company, C inamaanisha company. Yeah, maanake niko na mwenzangu which means tunakuanga watu wengi. Yeah, na ni hayo tu, labda pengine unaweza kuniuliza swali lingine.
Kwa hivyo unasema wewe ni mchoraji maalum sana, ulijifunza wapi?
Mimi nilijifunza kwanza, mara ya kwanza nilikuwa pale Kitale Technical, alafu nikafanya kidogo, wazazi wangu wakanipeleka Buruburu School of Fine Art. Ndio maana unaona nimenawiri namna hivyo, na hiyo ndio kazi yangu. Yeah.
Kwa hiyo tuseme hiyo kazi ndio inakupa kipato cha kila siku.
Hiyo kazi ndio, wacha nikwambie, ni kama sasa mzazi wangu ama mama yangu ama baba yangu, maanake hiyo ndio inanilisha, hiyo ndio inanilisha familia yangu. Mimi niko na familia hapa Nairobi, na hiyo ndio inanilisha. Yeah.
Niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niko tayari sana.
Je, katika Biblia kuna watu ambao walikuwa wanafanya miujiza, akina Paulo, akina Petero, wanaponya wagonjwa, wanaponya viwete. Je, hizo miujiza bado zinafanyika wakati huu ama ziliisha?
Kwa hakika, kwa upande wangu vile mimi nafikiria ziliisha, maanake utapeli umekuwa wingi. Yeah. Sasa hizi wale mababu zetu wakina Petero vile wamesema, wale walikuwa very loyal kwa Mungu na walikuwa very faithful. Na ndio maana Mungu alikuwa anawashukishia hekima ya kufanya hiyo miujiza. Akifanya miujiza, miujiza inakuwa ni sawa tu. Lakini sasa kwa sasa dunia imeharibika na ninaweza sema ni kama siku za mwisho. Maanake kila mtu anajaribu vile anaweza tumbo yake ishibe. Yeah.
Asante sana. Na niko na swali kwako, sijui kama uko tayari.
Niulize.
Je, kitambo kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya miujiza. Je, wakati huu ile miujiza bado inafanyika ama iliisha?
Iliisha, hakuna hiyo mambo. Hakuna hiyo mambo.
Hakuna miujiza.
Siku hizi mtu anategemea na ufanye kazi yako na mkono yako. Siko kazi wewe. Si hata mimi sasa umeniangalia. Tafuta kazi ndio upate. Usichukue kitu ya mtu. Ni ukweli.
Miujiza haiko ama Haya, na kitambo akina Petero, Yesu walikuwa wanafanya miujiza.
Hayuko, hayuko.
Je, wakati huu kuna hiyo miujiza ambayo inafanyika ama bado hujaiona miujiza ikifanyika?
Saa hii hakuna miujiza ambayo inafanyika. Saa hii ni ujanja na hali ya kutafuta utajiri. Lakini wakati wa zamani miujiza ilikuwa inatendeka, hawakuwa wanatafuta utajiri, ilikuwa ni miujiza ya ukweli. Lakini saa hii ni utajiri unatafuta. Lazima ukule kwa ujanja wako.
Unasema sasa hakuna mtu ambaye anafanya miujiza au manabii ambao wanasema manabii nani au ma prophets, au hujaiona mtu akifanya muujiza?
Saa hii hakuna prophet hata mmoja. Hakuna.
Au hujaiona hata mtu akiponya hata kuku peke yake?
Wale wanaponya kuku wanaponya kwa ujanja wao, sio kwa ujanja wa nguvu za Mungu ama kwa prophecy ya Mungu ya ukweli.
Wanatibu.
Ya prophecy iliisha.
Kwa hiyo wanasema wale wa kuponya kuku ni kutibu, wala hata sio maombi.
Wale wao, hiyo ni matibabu tu, sio maombi.
Na ni sababu gani inafanya kwa sababu wakati huu watu wakose kuwa tukose kuona miujiza ambayo ilikuwa naona kitambo?
Ile kitu inafanya tukose kuona miujiza ile tulikuwa tunaona kitambo ni sisi wenyewe. Sababu sisi wenyewe tulifika mahali ambapo tukaweka shortcut katika hiyo miujiza. Mtu akitenda miujiza leo na ujue ya kwamba anaweza kumtendea mtu fulani, unapita shortcut ili wewe utendewe, ama unapita shortcut ili umfungie huyo asitendewe. Hiyo sio shortcut ndio zilifanya miujiza ikaisha.
Oh, unasema ni watu wa kujipangia tu, anataka afanye muujiza, labda kuna maila mambo ambayo anafanya ile watu waweze kuona muujiza, lakini si kwamba wako na imani ya kutoka kwa Mungu.
Mtu anaweza kuwa na imani anataka kutenda miujiza, lakini anataka kutendea wewe. Na mimi ninajua unataka kutendewa miujiza. Mimi napita shortcut nichukue miujiza yako pasipo wewe kuipokea. Sasa hizo shortcut zikaharibu wenye kutoa miujiza na wenye kupokea miujiza. Wote wakaharibika. Sasa kukakosa kuwa hakuna miujiza.
Na kitambo akina Petero, Yohana, zile miaka za manabii wa kitambo walikuwa wanafanya miujiza tofauti tofauti, wanaponya wagonjwa, wanafufua wafu. Je, wakati huu kunao wale ambao wanafanya miujiza ama miujiza ilisha wakati huu?
Wakati wa kitambo miujiza ilikuwa inafanyika enyewe, hata wewe unaridhika, lakini manabii wa saa hii hawako ukweli kabisa. Miujiza yao yani haionekani, imani yao iko kidogo kabisa.
Imani ni ndogo zaidi.
Zaidi.
Ni ndogo kama hata iko chini ya wimbi, kwa sababu Biblia inasema kwamba ukiwa na imani hata kama wimbi unaweza fanya muujiza, kwa maana imani yao hata itoshana ile ya wimbi.
Ni ukweli, ni ukweli. Wengi wao yani wamekuwa ni njia fulani ya kutafuta pesa ya kujikimu kimaisha. Yeah.
Lakini si kwamba wanamtumikia Mungu na kufanya miujiza ya kweli.
Si hawatumikii Mungu. Yeah.
Na wewe unafanya hizo miujiza ama unaona kama hata hiyo haina maana?
Iko na maana, lakini unajua kuna wale wanabii wametengwa na Mungu, ndio walikuwa wanafanya hiyo miujiza.
Miujiza.
Kama wewe hujapewa hiyo kipawa, utakuwa unazunguka tu huku na huku ukihubiri, lakini hauna nini hiyo kipawa.
Lakini ungekuwa na kipawa saa hii hata ungekuwa unasumbukana kuja kwa soko.
Ni ukweli.
Unasema tu pesa kuja inakuja.
Hivyo tu.
Ndio kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia.
Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Haya, katika ulimwengu kitambo ulikuwa unapata kwamba kina Petero, kina Yohana walikuwa wanafanya miujiza, hata Yesu alifufua wafu, lakini wakati huu hiyo miujiza bado ipo ama haipo?
Hiyo miujiza iliisha. Hiyo ni wakati ya Yesu. Saa hii ni mambo ya wash wash tu.
Oh, sasa hii unasema mambo ile miujiza haipo tena.
Saa hii hakuna. Hakuna. Hiyo hizo zile ziko ni vipindi tu. Yeah, ni vipindi.
Kwa heri.
Shukrani sana. Na pia nakaribisha watu hapa.
Asante.
Hii ni ile iko pale ni nduka yenye umeona pale. Hii ni hoteli itakuwa kubwa sana. Kuna mbuchari, kuna kila kitu. Hata Mungu akisaidia nitafungua duka ingine hapa. Pia nakaribisha watu hapa wakule.
Na mtazamaji wetu, na kwamba uweze kufika hapa. Hapa ni duka la nani kwanza?
Anaitwa Kati, acha nivute hii. Watazamaji na wenzetu wote kwa jumla nawakaribisha kwa hoteli hapa inaitwa Katei Butchery. Tuko hapa industry area. So karibuni sana na Mungu awabariki.
Na mtazamaji wetu, nduku ameweza kutuonyesha hapa hoteli ambayo atakuwa anafungua pia ile siku. Mimi nitakuwepo hapa ili niweze pia kuonja chakula ambacho kitakuwa kinapikwa mahali hapa, na tunawakaribisha sana tuweze kusaidia huyu ndugu yetu ili kuweza kuendeleza biashara ambayo yuko naye. Nduku, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante, asanteni sana.
Haya, kwa heri.
Kwa heri na Mungu ambariki sana.
Asante.